One of the best improving way kwa kiongozi kama Luhaga Mpina ambaye sasa hivi amekuwa ni masikioni, lakini pia amekuwa ni midomoni mwa wananchi wengi sana. Ukijaribu kufuatilia hata hoja zake pindi anapokuwa bungeni, lakini pia na hata anapokuwa katika mikutano tofauti tofauti, Luhaga Mpina ambaye pia ni waziri wa ujenzi, lakini pia amekuwa ni moja ya kiongozi ambaye yani ukikaa ukitafakari kabisa kila hoja na kila nondo ambayo amekuwa akishusha ndani ya bunge, lakini pia na zile hoja zake zimekuwa ni madhubuti hata kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia na rais wetu wa awamu ya sita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kumpongeza, lakini pia ameendelea kushusha sifa kede kede kwa Luhaga Mpina na viongozi ambao kwa sasa hivi chama cha CCM kinaendelea kuzalisha viongozi wenye weledi, lakini pia wenye upevu mkubwa sana ndani ya chama hicho, lakini pia wanazidi kuleta chachu kubwa na maendeleo, lakini pia na ule uharakati wa kisiasa umekuwa ni mkubwa sana kwa kupitia hoja ambazo zimekuwa ziko wazi, na wananchi pia wamekuwa wakijivunia mawaziri hao ambao wanazidi kuletwa kwa kupitia chama cha CCM, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa uzalishaji bora sana ndani ya chama hicho ambacho yani bila shaka hakuna ambaye anakuwa na pingamizi kubwa sana juu ya waziri wa ujenzi ambaye ni Luhaga Mpina. Kwa sasa hivi ni miongoni mwa mawaziri ambao wanafanya vizuri, lakini pia wamekuwa na rekodi njema sana ndani ya zile sifa, lakini pia na kila hatua ambayo amekuwa akiweza kuipiga na kuweza kufanyia kazi. Yani ukiachana hoja, lakini pia maendeleo na kufanyia kazi, amekuwa akiwajibika vilivyo. Yani ukiacha kwamba kiongozi amekuwa akiongea, lakini pia kuweka zile ahadi, lakini pia utendaji wake umekuwa ni mkubwa na kuweza kufanya wananchi waweze kumuelewa kwa 100%. Na kama unakubaliana hilo kwa Luhaga Mpina, basi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri moni. Lakini kama unapingana na hili, basi pia tukutane kwenye comment, ushauri moni ndani ya Hatuboi Media, and this is how we do.